الحمد لله، الحمد لله المبدئ والمعيد، الواحد القهار ذي العزة والاقتدار. أشهد أن لا إله إلا الله، إليه يرجع الأمر كله وإليه ترجعون. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikienda kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na maamrisho yake ambayo yako ndani ya kitabu chake tukufu Al-Qur'ani Karim na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, maudhui ambayo tunaenda kuizungumzia leo ni mwendelezo wa maudhui ambayo tumekuwa nayo katika Ijumaa iliyotangulia, nayo ilikuwa tunazungumzia wujubi al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, uwajibu wa kuamrisha mema na kukataza yale yaliyokuwa mabaya na maovu, uwajibu wa mujtama wa Kiislamu kukumbushana, ikiwa ni ndani ya majumba ya Waislamu dawa hii iwepo ya watu kukumbushana, na katika sehemu zote ambazo tunapatikaniwa sisi, iwe ulingano wetu ni kufikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa bitahqiqihi, na itakapohakikishwa ibada hii ya kuamrishana mema, walqiyami bihi, na endapo mujtama utasimama imara kueneza dawa hii ya la ilaha illa Allah, tasluhu al-umma, bila shaka umma utakuwa sawa na kutengenea. Wa yukthir fiha alkhair, na khairi zitakuwa ni zenye kuenea katika umma. Wayadmahilu shar, na vile vile shari itakwenda kuondoka katika mujtamaa huo. Wayaqilu almunkar, na mambo ya munkarati yatakwenda kupungua endapo mujtamaa wa Kiislamu, umma wa Kiislamu utabeba jukumu la kukumbushana mambo mema na kukatazana yaliyokuwa maovu, na tija yake ni kwamba shari itakwenda kuondoka na kupungua maovu na kheri itaenda kuenea katika mujtama kama huo na watu kuishi kwa amani. Wa biidaatihi, na kule kuiacha ibada hii ya kuamrishana mema, ikawa watu wote kila mmoja atajua mwenyewe, mwache bana, ni wanawe hao, kwani kuna lazima gani? Ikawa kila mmoja akafunga mdomo. Wa biidaatihi, na kule kuitupilia mbali ibada ya kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa maovu, takunu la awaqibu alwaqima, matokeo yake itakuwa ni majuto. Hayo ndio matokeo ya watu kunyamaza kimya. Walkawarithu alazima, na maangamivu yaliyokuwa makubwa yatakuwepo katika umma huo. Washururu kathir au kathira, na shari zitakuwa nyingi katika mujtama na maovu yataenea. Watafarruqi lumma, kisha umma utafarikiana, umma utagawanyana, umoja wa Uislamu utaondoka kwa sababu ya watu hawaambizani tena yale yaliyokuwa mema. Wataksua alqulub, na nyoyo nazo zitasusua. Nyoyo kishakuwa imepata kutu, yanazungumzwa masala mazito, lakini watu masala kama hayo watayaona ni ya kawaida, kwa sababu nyoyo hizo zimesusua, au tamut, au nyoyo zinakwenda kufa kabisa.
Anasema Allah, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kumbukeni enyi watu, pale watu watakapomkumbuka Mola na watu wakumbushana habari za Allah, ndio pale nyoyo zinapata amani na utulivu, ndio pale nyoyo zinapata utulivu. Lakini endapo dawa ya la ilaha illa Allah itaenda kufifia katika masajid, itaenda kufifia katika majumba, itaenda kufifia katika mujtamaat, nyoyo zinakwenda kupata kutu au zinakufa kabisa. Na nyoyo hizi zikipata kutu, ndio pale maovu yanaenea na shari kuongezeka, na tukaona suluhisho badala tusimamishe kalima na kuifundisha na kuamrisha umma mambo mema, tukaona suluhisho ni kuweka kwenye vichoro vyetu makuta. Hapa bana, waizi wanatumia hapa sana na vijana wakora wakora, kwa hivyo naziba ukuta, naziba ukuta. Hiyo ndio suluhisho tumechukua. Sio kwamba eti tufanye dawa. Suluhisho kubwa, ukitaka kuja msikitini sasa uzunguke na barabara huko, kwa sababu njia zote kila moja mfunga. Kwa nini tumezifunga hizi nasi tuna amani? Kwa nini njia hizi tumeziwekea makuta nasi tuna amani na utulivu? Nani kaharibu amani hiyo? Nani kaondoa utulivu huo? Wa biidaatihi, pale watu walipokuja kuacha kazi ya dawa na watu kuamrishana mema, baba kuwaketisha wanao akawapatia nasaha kama alivyokuwa mzazi mwema Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu, wasia wangu nakupa baba, usimshirikisha Allah. Wangapi washaita watoto wako kuambia hivyo? Ukamuita kijana wako ukamketisha chini pale, mnasubiria chakula, ukawaita vijana wako wale kama mzee wa nyumba, vijana wangu, sitaki mtafune hizi nyasi. Hilo wangapi washafanya hivyo? Sasa Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, ya bunai, mwanangu, la tushrik billah, usimshirikisha Allah. Kwa nini usifanye hivyo? Inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki moja ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na wasaya kama hizo zinashuka katika sura kama hiyo, takriban wasaya 6 au 7 au 8 ambazo Luqman anamuhusia mwanawe, ambazo wasia hizi anatakiwa mzee wa Kiislamu azifahamu na awafikishie watoto wake. Leo kijana anachukua pikipiki anakwenda kuitoboa exhaust, piga kelele mitaani, jambo ambalo Luqman anamwambia mwanawe, inna ankara al-aswat la sautu al-himar, mwanangu, sauti ya kuchukiza ni sauti ya punda. Kwa hiyo mwambie mwanao, bana, pikipiki umeliharibu sasa, hebu peleka fundi karekebishwe. Vijana siku hizi wasikii bana. Wa biidaatihi, na kule kuacha mkusanyiko wa Waislamu kuamrishana mema, ikiwa mema haya yaanze na mzazi nyumbani kwa wanawe, na ikija msikitini iwe mema yanaamrishwa kweli, takunu la awaqib, matokeo yatakayopatikaniwa baada ya watu nyamaza kimya, alwakhima, ni maangamivu, washururu kathir au kathira, na shari kuenea kwa nyingi kwa sababu ya da'wa kuachwa na kuamrishana mema, wa tafarruqi al-umma, kisha umma kufarikiana, kila wahid ala shay, kila mmoja kwenye jambo, kila mmoja ana lake. Watu hawana kalima moja, watu hawana usemi mmoja, kila mmoja na lake. Wewe ukishakula kipanga hapa alfajiri na msikitini, hilo la kwako. Ukishapigwa kabare simu ukienda, hilo la kwako. Na aliyefanya hivyo ni mtoto wa mtu anasali. Sasa tafanyaje bwana? Tafanyaje? Anta masulu, wewe ambaye utafanyaje, utaulizwa.
Umekizaa na baada ya kukizaa ukakinyima haki yake ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wazee wengi wametupilia mbali majukumu yao ya kuwalea watoto wao na majumba kuyaachia wamama. Mama ende mbio acheze vyama asomeshe mtoto, mama ende mbio acheze vyama alipe bili ya stima, mzee amekaa. Wa min fadl al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, na miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikaniwa wakati ambapo jambo zima la kuamrishana mema na kukatazana maovu litafanyika, fadhila ambazo kwamba zitakuja, annahu min muhami wa a'mali rusul. Kwanza akumbuke huyu Muislamu ya kwamba anachokifanya ni jambo muhimu sana na ni kazi ya manabii na mitume. Kule kuamrisha mema ni kazi ya manabii na mitume, hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Kwa hivyo wewe ukiibeba kazi hiyo unafanya kazi ya manabii, khairu khalqillah, kazi ya viumbe bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, alayhim assalam. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an akisema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika kabisa tumetumiliza katika kila umma mjumbe, na mjumbe huyo tuliyemtuma dawa yake ilikuwa gani na mlingano wake? Anibudu llaha wajtanibu taghut, akiwatangazia umma katika dunia ya kwamba mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mujiepushe na taghut, shetani. Jambo la kwanza la manabii. Wewe mzee au mama usimame uwaulize wanao, ma taabuduna min ba'di, wanangu mtaabudu nini baada yangu kuondoka duniani? Swali hili manabii wanauliza watoto wao, akiwemo Ibrahim alayhi salatu wassalam, akiwemo Yaqub alayhi salatu wassalam. Ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Hapa ni baada ya kwamba wewe umemfunza mwanao dini, kisha umuulize, mimi naondoka duniani, wangu umekwisha, mtaabudu nini? Ama fakat tuwaachie tu majumba, hatimaye wazozane. Baada ya kuzozana, bana, hii masala kusubiria renti ya mwezi 2000 yachelewesha hii, tunafanya nini nyumba hii? Kila rumu tuitia chombe sita ikuifanya gesi, kiingia mtu 500, akiingia 500 kwa mwezi, rumu ndo moja pesa ngapi kwa mwezi? Umeacha binti huyo na kijana huyo duniani. Anapiga mahesabu, rumu moja hii ikiingia watu sita kwa mwezi, sita tu, 500 500, hiyo ni 3000 bana, baada ya 2000 kamili, si ndio? Kwa hiyo mtukufu Muislamu, muulize kijana wako unaabudu nini baada yangu. Utamuuliza wakati wewe husali? Utamuuliza wakati anakuona ubishana na mkeo mbele yake? Ati baba na mama wanapigana, watoto ndio wanaingia kati, watoto wa kike wanakaa kati na watoto wa kiume, usipige mama, hao ndio wazazi wako ndani ya majumba, wanapigana wakati watoto wao wanatazama, wanabishana wakati vijana wao wanaona. Wakati huu utamuuliza kijana utaabudu nini? Wakati huo utamuuliza binti yako unaabudu nini? Wal amru bil ma'ruf, na hii kazi ya kuamrisha mema ambayo ni wajibu wa kila umma na ni wajibu wa kila mmoja wetu, min sifati almu'minin, ni miongoni mwa sifa za waumini. Ikiwa sisi kweli tu waumini, tuibebe sifa hii ya kuamrisha mema, kama qala ta'ala, Kama alivyoeleza Allah ndani ya Qur'ani akisema, at-taibuna al-abidun, na wale ambao wanaleta tauba baada ya makosa yao waliotenda mbele ya Allah, baada ya kurudi nyuma na kuona amemwasi Allah akafanya tauba, na wale wanaomwabudu Mola alhamidun, na wale wanaomsifu Allah as-saihun, na wale wanaokwenda mbio kutafuta khairat mbalimbali, arrakiuna sajidun, na wale ambao kazi yao katika dunia hii ni kuleta rukuu za sawasawa na kusujudu, bimaana wanasali. Al-amiruna bil ma'ruf, tena ambao kazi yao duniani kuamrisha mema, wanahuna 'anil munkar, na wao pia kazi yao wanakataza maovu, walhafidhuna lihududillah, na vile vile wanahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiri almu'minin, kisha Allah anasema wabashirie waumini. Bimaana mambo haya, matokeo haya ya wale wanaoleta tauba, wanaomwabudu Allah na kisha wakamsifu Allah na wakawa wanakimbilia khairati mbalimbali na wakawa wanaamrisha mema, wanakataza maovu, wanasali, ni kazi na sifa ya waumini. Waumini ndio wanaoleta tauba baada ya kumwasi Allah. Waumini ndio ambao kwamba wanamwabudu Allah. Waumini ndio ambao wanamtukuza Allah na kumsifu. Waumini ndio ambao daima umri wao wanaotumia kukimbilia mema. Waumini ndio ambao sifa yao wanamsujudia Allah, wanarukuu na kufanya nini? Na kusujudu. Na waumini sifa yao wanaamrisha mema, wanaamrisha mema, sio atajua mwenyewe. Waumini kazi yao ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Hiyo ndio kazi ya waumini. Ndugu zangu Waislamu, mitaa yetu leo imeharibika, vijana wetu leo wameoza, wameoza. Tuko wapi na kuamrisha mema? Sio kazi ya mimbar peke yake, wala sio kazi ya imamu peke yake. Kila mmoja ataulizwa juu ya kuamrisha wema. Na ukija msikitini, beba mafundisho ya Mtume, yafikishe ndani ya nyumba yako, yafikishe ndani ya nyumba yako. Leo ndani ya majumba yetu, lau utaweka mawaidha yako pale, ima kwenye foni yako uwe merekodi fulani ama audio fulani, uiweke juu ya meza pale, utamwona mkeo yuko bize, yuko bize, mara jikoni, mara toka nje, mara jikoni, mara toka nje, hataki kusikia yale yanazungumza. Hebu zima hiyo, chukua remote. Mletee wa Nigeria, mletee Wahindi wake. Na bado siku mbili basi ikatwe. Sasa kumbusha kwamba hii dekoda, kumbuka bado siku mbili. Lakini ulipoweka Horizon TV amesimama akaenda kufua. Hapo sasa yuko busy, hana muda wa kusikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Qur'ani ikiwekwa ndani ya nyumba, watu wote wanapagawa majini. Wote. Yaani nyie maneno ya Allah mnapandisha mashetani. Maneno ya Allah mkiyasikia majini wanakuja, mnaishi nao kwenye miili yenu. Hatari. Sio kwamba eti maneno ya Allah yakisomwa tatumainu qulub, nyoyo zapata amani. Akisikia Qur'ani kichwa cha muuma, miguu inacheza, mwili unatikisika, nasikia uoga, kama nipige kelele hivi, kama nicheke hivi. Lakini ukishaekwa mziki, ukishaekwa mziki, wa idha dhukira min duni idha hum yubshirun, anapotajwa kinyume na Allah nyoyo zao sasa za funguka. Lakini akitajwa Allah, shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, ikisikika Qur'ani au mawaidha, nyoyo za watu ambao hawaamini akhira zinakunjana kwa chuki. Leo Qur'ani ikisikika.
Watu wanapagawa, sio kwamba eti wapata amani na utulivu. Mashetani wanakuja juu, vichwa vya umma, sina amani, nguo yangu asubiani iko wapi? Wewe, al-amru bil ma'ruf ya ikhwan min sifati almu'minin, kuamrisha mema ndugu zangu ndiyo kazi na sifa ya waumini. Ikiwa sisi ni waumini, tubebeni jukumu la kuamrisha mema, tubebeni jukumu la kuamrisha mema yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar min khisal salihin. Vile vile kuamrisha mema, kukataza maovu ni miongoni mwa tabia za waja wema, ni miongoni mwa tabia za waja wema. Waja wema kazi yao, tabia zao ni kukumbushana, kuamrishana mema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laisu sawaa, jamani hawako sawa. Kina nani? Min ahli alkitab, hawa waliopewa vitabu kabla yenu hawapo sawa. Hawapo sawa kivipi? Ummatun qaima, wapo miongoni mwao wamesimama imara na dini ya Allah. Yatluna ayati llah, wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu. Hawa waliopewa vitabu kabla yenu hawapo sawa. Kuna wale ambao wako ovyo ovyo na wengine wako sawa sawa, wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana al-laili wa hum yasjudun, tena wanazisoma usiku kucha na huku wanamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hao waliopewa vitabu kabla yenu wapo ambao wanaamini kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'ruf, na pia wanaamrisha mema. Wayanhauna 'anil munkar, na pia wanakataza machafu. Wayusari'una fil khairat, nao pia wanafanya bidii ya kukimbilia mambo mema. Wa ulaika minas salihin, nao pia ni miongoni mwa wema hao. Kwa hiyo kuamrisha mema wanapofanya wao waliotangulia kabla yetu sisi waliopewa vitabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kazi wanaoifanya ya kuamrisha mema, wao pia wanaingia kwenye mafungu ya wema. Kwa hiyo sisi tukiamrisha mema tufahamu kwamba ibada hiyo na kazi hiyo ni miongoni mwa zile sifa za waja wema na ni miongoni mwa zile sifa za waumini, na tukumbuke ni kazi ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min khairiyati hadhihi umma, na miongoni mwa kheri za umma huu, ummati Muhammad, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ni kule kusimama kwao imara kuamrishana mema na kukataza maovu. Sio kwamba eti kwa sababu wanavaa vizuri, sio kwamba eti kwa sababu wana majumba mazuri, sio kwamba eti kwa sababu wana kazi nzuri, bali ubora wetu sisi ummati Muhammad ni kusimamisha swala zima la kuamrishana mema. Na ikiwa wema huu uanzie pale katika nyumba yako Muislamu, umwamrishe mkeo mema na yeye akuamrishe wema, uamrishe wanao wema ili waelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umewauliza chakula wamekula? Je, umewauliza sala wamesali? Baba hapati usingizi mpaka ajue watoto wake wote wamepata chakula, lakini baba huyu huyu hajauliza juu ya sala yao, hajauliza. Majukumu ya wazazi wetu hawa waliopo duniani, majukumu yao makubwa, namna gani watoto wake watasoma shule, namna gani watapata chakula, namna gani watavaa, watakaa wapi na wataangalia nini. Watu waweke blackboard kama hiyo screen TV iko pale kubwa kama hiyo, aweke na wifi. Vijana kupata tabu, wifi ipo, dishi lipo, sasa uenda wapi? Na wafanyia kila kitu nyinyi, lakini hujawafanyia jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, hujawajulisha Mola wao jalla jalaluhu, hujawafahamisha Allah ni nani. Walingekuwa hawa wako busy kuhifadhi Qur'an, wasingekuwa na muda wa wifi. Wangekuwa wako busy na Qur'an, wasingekuwa busy na TV.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema albaytu alladhi yuqra fihi alquran, ile nyumba ambayo inasoma ndani yake Quran, yatarai min as-sama, inang'aa kutoka mbinguni, inaonekana kwa nuru, kama tatarai an-nujuma li ahli al-ard, kama zinavyong'aa nyota kwa watu walioko duniani. Ile nyumba yako ama yangu ambayo ndani yake inasoma Qur'an, kijana ameshika masafu yake anasoma Qur'an, mama ameshika masafu yake anasoma Qur'an, mzee akitoka kazi na ana hizbi yake. Nyumba hii Mtume anasema ina nuru, nuru ambayo inang'aa mbinguni, inaonekana kama vile nyota zinavyoonekana kwa watu walioko duniani. Je, nyumba zetu ziko hivyo? Nyumba zetu zinang'aa, nyumba zetu zinasoma Qur'an, ama tulizizika vitu wakati tunazijenga? Nyumba imejengwa imeisha, ili kuondoa hasad, vunja mayai giza, vunja na zikavu, mwaga marashi huko, mwaga huko, mahadha nini hiyo? Wakati Rasulullah mafundisho yake yanatuambia nyumba inayosoma Suratul Baqara, nyumba inayosoma Suratul Baqara la yuqarribuhu shaitan, shaitani hakurubii nyumba hiyo. Nyumba zetu zimesoma mwaka gani sura hii? Je, tunaifahamu wazee? Tupo tayari kuisoma hiyo sura na tunaijua kwa msahafu upi? Al-amru bil ma'ruf inaanzia pale nyumbani kwako, ndiposa mujtama uwe sawa na uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anza na watu wako kwanza kuamrisha mema. Leo angalia mama zetu walivyoharibika, angalia shangazi zetu walivyoharibika. Wanaharibika vipi? Kwa sababu ya idhaati al-amr bil ma'ruf, kwa sababu sie tumeacha majukumu ya kuamrisha mema. Mama wa Kiislamu atamwita kijana hajaoa, hajapata mke, anajua huyu yuko pomoni, huyu nifungie hiyo erioli huko juu siku mbili, hiyo erioli yangu ya wifi hiyo imekaa ovyo, hebu ilekeze huku na siko sawa. Mara fanya hii, mara fanya hii, mara plate ya chakula, mara juice, mara shika shilingi 100 hii nenda kwa jivinjari, mara fanya hii. Lakini mtego huu anategwa huyu kijana, namna gani ataingia kwenye amalu shaitani? Wakati huo sie tuko bize, hatuna muda nao, hatuamrishi mema. Tuko bize, tuko bize sana. Wakati miili yetu ina haki na bibi zetu wana haki kwetu, lakini uko bize na mke wako hata una muda naye. Lakini kijana huyu akishaoa tu, akishaoa hataona kuitwa afunge eriol, hataona plate ya chakula atakayoitiwa, kwa sababu kashaharibu sasa. Mbona ameoa? Hii nayo ni mazingira yako katika mujtama. Wewe sikia tu, hawa vijana ni wazuri, hawana shida hawa. Wewe nyumbani kwako kuna vijana si watoto wako, na unaambiwa hawana shida hawa, ni vijana wangu, wanataka kuwatuma na watuma tu. Wafukuze wote, baki na wanao nyumbani. Hiyo ni jarima ipo na ni jambo linaendelea kwenye mujtama, na ni kwa sababu hatuambiani ukweli. Hiyo ni mitego ipo. Wamama kazi yao ni kuwataki vijana kwa kuwadanganya kwa pleti za chakula, shilingi 50 ya mgoka nini nini. Hiyo ipo, tunajua. Kijana kipelekwa madari hataki, sababu kashaonja, kashaonja. Sasa anaona mimi kule kwa Qur'ani miezi mingapi, mwaka mzima sio kani huko, watoroka kama watoroka, yarudi mtaani. Watukufu Islam, tuamrishe mema na tukifahamu kwamba kazi hii ni kazi ya mitume, na tufahamu ni sifa ya waumini, na kisha tufahamu ndio sifa ya waja wema waliotangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu hiyo Ni miongoni mwa ule ubora wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora wetu sio mengineyo, bali ubora wetu ni kuamrishana mema. Wa fihi tamkini fil ardh, na kule kuamrisha mema ndio tunapata utulivu na amani kwenye ardhi. Anasema Allah, alladhina in makkannahum fil ardh aqamu salat, wale ambao kwamba tukiwapatia amani kwenye ardhi wanasimamisha swala, wa atau zakat, na wanatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, kisha wanaamrisha mema. Wakiwa Allah ametuweka sisi sehemu ambayo tuna amani, hakuna vita, hakuna fujo, kazi tufanye gani? Tusimamishe swala, tutoe zaka na tuamrishe nini? Mema. Wanahau anil munkar, kisha tukataze mambo maovu. Walillahi aqibatul umur. Kwa hiyo ikiwa sisi tumeishi hapa ndani ya nchi hii ya Kenya, tuna amani, hakuna fujo, dhamana anatupa Allah na kaza tuelekeza Mungu, tusali, tuamrishe watu wetu wasali. Leo sadakati ndogo ndogo zimetushinda, tutatoa zaka sisi? Sadakati 50, 100, 20 zimetushinda, tutatoa zaka? Hivi hatuna uwezo kutoa zaka? Kwa mtu anayemiliki nyumba mbili au tatu bado hatoi zaka huyo, bado hatoi. Sheikh, una nyumba mbili au tatu ama sita, bado hujafikisha viwango vya zaka, bado. Na itafika lini? Mbona hatuoni mafungu ya zaka yakiletwa msikitini? Ama tuwagania wapi zile zaka ambazo tusitoe kwa waumini tuwapatie mafukara wa Kiislamu? Tuna keep change, tuna keep change. Jiulize, ume keep change mara ngapi? Na umetoa sadaka mara ngapi? Keep change yako ni ngapi na sadaka yako ni ngapi? Alladhina, wale waumini ambao immakkannahum fil ardh, tukiwapa amani na utulivu katika ardhi, aqamu sala, wanasimamisha sala, wa atau zaka, wanatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, kisha wanaamrisha mema, wanahau anil munkar, kisha wanakataza maovu. Sisi tuko ndani ya amani, tusalini Waislamu na tutoe zaka kwa yule ambaye kwamba kishafikisha viwango vya zaka, na kisha tuamrishe mema na tukataze maovu. Nikimalizia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasulullah katika hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu marfu'an, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'muranna bil ma'ruf, hamtoamrisha mema nyinyi mtaacha kazi ya kuamrisha mema, wala tanahawunna 'anil munkar, na kisha msikataze maovu, mwachane kazi ya kukataza maovu, au la yushikanna Allah, au Mwenyezi Mungu awapatilize, au Mwenyezi Mungu awapatilize, an yab'atha alaykum iqaban min, Mwenyezi Mungu awapatilize kwa adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha mumwombe Allah awaondolee matatizo hayo na adhabu hizo. Fala yustajaba lakum, kisha msiitikiwe dua zenu. Tatizo la watu kuacha ibada ya kuamrisha mema na tatizo la watu kuacha kuambizana mema na kukatazana maovu inapelekea pahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mtume anasema, au Mwenyezi Mungu atupatilize kwa adhabu kutoka kwake, kisha tunyanyue mikono ya Allah, ya Rab, ya Rab, fala mujib, Allah situjibu, nyamaze kimya mpaka tujiulize, jamani, kwani hizi dua siku hizi zinafika kwa mbinguni? Hazifiki. Tuamrishe mema kwanza zifike. Je, hii Qur'ani tunaisoma kwa wagonjwa wetu, mbona hawaponi? Inakwenda kwa Mungu, haiendi. Tufanye nini? Tuamrishe mema basi. Ndio mambo ya Uislamu. Shart al-amr bil ma'ruf.
Kuamrisha mema kunafungua milango ya Mungu. Ndio pale utanyanyua mikono yako umuombe Allah matatizo yako, akutatulie matatizo yako. Kukataza maovu, utamuomba Allah, nitengenezee vijana wangu ya Allah wanaharibika. Allah itikie dua yako. Dua ya mzazi mustajab, dua ya mzazi ni yenye kuitikiwa. Mbona sisi watu wetu wameharibika? Mbona sisi vijana wetu wameharibika? Tumeamrisha mema, tuwaombee kwa Allah wabadilike. Ataibu na dhambi kama la dhanba la. Hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, watukufu wa Islam, jukumu zima la kuamrishana mema ni wajibu kwa afradi umma, ni wajibu kwa vikundi vya umma huu wa Kiislamu, kwamba kila mmoja ashike sehemu yake ya kukumbusha watu, kila mmoja ashike sehemu yake ya kuwakumbusha umma. Ukiwaona vijana wamekaa pahali, waendee waamrishe mema, usiwaache tu. Wale bana sasa sharibika wale bana. Wewe kama mtu mzima nenda ukae nao, wakumbushe habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waeleze historia yako bana. Sisi tumekuwa huku ndugu zangu, na leo tungefanya haya yenu tusingekuwa hivi tunavyotuona. Lakini watoto fulani wale, wewe uenda zako, watoto fulani wale, wewe uenda zako. Amrisha wema popote ulipo Muislamu, ikiwa ni mwanao ama ni mwana wa jirani, ikiwa ni familia yako ama ni rafiki au jamaa, tuamrishe mema kwa wote ili tupate salama katika maisha yetu ya dunia na tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ujumbe wa leo ambao tumewaanzia kutuba iliyotangulia, kwamba tuamrishane mema popote tulipo, na ikiwa hiyo ndio dawa ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
واعتدلوا ولا تختلفوا، استووا صفوفكم واعتدلوا. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waislamu tunakumbushana dakika 3 tuendelee na shughuli za kawaida.